Mi naona hiyo ni ya lame wetu kufikiria. Yani kila msee ako na opinion yake, lakini hiyo tu ni kama unaweza saidia, we saidia.
Yeah.
Tena si kila mtu ati amesaidia msee pia amejipata kwa hiyo ngori.
Mm.
Alafu kuna hii yenye wasee husema usipee msee cash. Sijui nini you happen.
Mm.
So ina depend na ule msee unapea.
Anga ati life inaendanga tu vile tu imepangwa. It was written. Na hivyo tu ndio itaenda.
Elders for hire.
Elders for hire.
Si tunakujua tu rati.
Bana, eh.
Si tunawaambia leteni chenye mko nayo.
Si hatuna mambo.
Hatuna mambo. Mtu anatuita wazee wa kijiji.
Unaona? Yeah.
Nani huo?
Watu wazee wa kijiji.
Wako ndo mkaje?
Kofiti, kofiti. Rada rada.
Eh, mbona mko chini hivyo bana? Changamka. Ah!
Sauti ya
Psych, psych bana, mkoaje?
Kofiti man.
Kofiti, kofiti.
Tuko best.
Niko best.
Eh? Mko best.
Best in the world.
Yeah. How has your weekend been? How's your week been? Mlisema siwaulizangi, I don't care about you guys.
Eh.
Hai.
Eh, mkoaje? How is your mental health? So far so good. Mnajua tuko mental month hii, nini hii mwezi ni ya mental.
Mendoza alalishangi.
Mentally niko in pits. Big up Mendoza.
Mentally impeached. Yes.
In pits, in pits, jameni.
Oho.
Hali si hali.
Uko.
Hai. Mimi niko tu poa.
Awa, umesema mentally ama hadi ukiongeza financially bado.
Zote ziko hapo.
Kwa sawa.
Mojay, how are you doing?
I'm nice.
Hey, manzi tulifanya naye podcast moja ukatuhepa bana.
Ni kazi.
Bana. Hai.
Mboka, mboka si mboka.
Jamaa alisema hakubambika last time.
Sasa kama hatulipwi huku.
Acha hizo.
Naenda mahali kichele inatoka.
Hello.
So guys, msijali Jemo ongeangi hivyo. Kuna place alienda jana. Yeah, so how was the experience by the your at any Diamond League? So guys, jana tuliwezanga kuwin Diamond League.
Wewe na nani?
Our fellow Kenyans. Yeah.
Hai.
And it was, mi naweza sema it was my first time kuenda kuwahi ku participate.
Walai.
Kama fan.
Bas, imagine.
Wako uliparticipate.
Eh, sikuwa fan. Ku celebrate, hey, jamani, it was a
Sema first time kuingia steady.
wallahi, by the way, I've never. Si ndio maana nasema I'm an introvert. Sasa, like it was my first time, my first experience, and I was very happy about it.
Kwanza kama nini, ukiwa mwanaume hufai kuwa introvert.
Bana.
Zi, hali si hali.
Walai.
Nianza kusema zile vitu
Si hata ati ukiwa mwanaume, ukiwa adult hufai kuwa introvert.
Yeah.
Juu unafaa kutokea upatane na watu, ujue venye watu wanafikiria, ujue moves zenye watu wana make.
Yeah. Yeah.
Lakini ukikaa hapo tu utakuwa tu zile za mi sitakangi kupatana na watu. Una miss out on a lot of things yani.
Zi, but ina dependingi like some people would prefer it kuliko sasa kwenda kupatana na wasee huko nje. You never know like motives za wasee na intentions za msee.
Sasa
ni watu wa mabilionea.
by the exactly unafaa kuwa introvert kama uko na do, uko umejiweza vizuri.
Asi ati. Kama nyi mko na do kwenyu.
Saa hizi sasa ndio unasema unafaa kusema sitaki help.
Mm.
Lakini hadi billionaires bado wanataka help za watu.
Ai, kivipi?
Si hata ati financially ama nini.
Yeah.
Kukuwa na watu ndio inaitangwa,
Mentally pia.
Watu ndio pesa.
yani watu ndio kila kitu yani. Unaona gathering.
Bana.
Kuna ile gathering yenye uko na motive nayo, unajua kuna zile za udu.
Mm. Oh, by the way, juu utapata like kuna place yenyewe si like kila kitu inaweza baiwa na pesa.
Alafu
Unaweza kuwa yes uko na do, lakini kutafika at some point yenye utakuwa una need your help ya wanakijiji na hakuna mse atakuja kusaidia juu hujai wasaidia wao.
Sasa shida yetu tunafikirianga mostly ati tunahitaji do kwa kila kitu.
Bana.
Zi, but money can buy happiness.
Ati ni do tunasaka, ati ni do tunafanya. Yes, uko na ile mentality ya kusaka, lakini at the end of the day kuna vitu mingi zaidi more than hiyo do.
Yeah.
Kweli kweli.
Yani Kuna kitu msee hawezi take away from you.
Yeah.
Do mtu anaweza kuja achukue ama zihepe.
Yeah.
Lakini kitu yenye iko kwa akili yako,
Hawezi chukua.
feed your mind.
Na utasema aje about kuna time nilikuanga social media nikapata a post fulani yenye ilikuwa inasema that venye tu umesema mambo ya help na nini, that kunafikanga a point kuna vitu hata kama uko na hiyo usaidizi unaweza saidia msee, hufai kumsaidia. Si umeelewa? Juu vitu zingine zinasemanga ya vitu zingine ni spiritually. Unaona? So I saw this video ya madam fulani alikuwa na explain anasema that the moment umesaidia msee, the moment umesaidia msee kumtoa kwa hiyo shida yenye ako nayo, pia wewe at some point lazima itakukujia. Juu, yeah.
Hiyo shida. Hai.
Juu vitu zingine zinahapenianga wasee juu ya kitu washaifanya ama kitu msee ashaifanya. Sasa inawafanyikianga ndo waweze kusolve that problem. So the moment wewe umestep in kumsaidia, sasa wewe unaoneshana yes, wewe unaweza saidia kila msee. So at the end of the day hiyo kitu itakukuta wewe na
Hapana, hiyo nayo hapana.
Eh, na,
wallahi
Hiyo basi ulisikia, uliona social media ama ulisikia kwa base ya Jaba?
eh,
See, by the way, I have a video of it hapa.
Ndio tuambie.
I have a video of it hapa huyo madam aki-explain.
Hebu tucheze.
Anaku
Yeah.
One,
tuseme aje mapasta wamesaidia watu wagonjwa.
Yeah.
Hizo magonjwa zimewarudia.
Na hizo magonjwa unapata ni zile za generation, yani za kifamilia zenye
hiyo ni ngori tu yenyu kwa familia yenyu.
Haiko wewe warudia. Kuna history ya watu wenye wamesaidia watu wengi. Mr Beast si alisaidia watu na maji.
Na mama well.
Kwa unasema kwa
Unadai wase wa Afrika wataenda sawa mchimbie mawel kwa shake yake.
I think inaweza kuwa more like more understanding kwenyu if mtaisikiza hiyo audio.
Ah, kama ni hivyo venye umesema, mi
Niweke.
acha tu na
siacha tu na achana.
Si ni juu ya hadi audience maybe.
ama ni huku ama ni ngoso inakupiga chenga.
Unajua inaweza kuwa like
Labda hakuwa anasema
Si uende muone na
itabidi kuicheza, icheze tu.
yeah. Yeah, anaweza icheza audio ndo just in case hadi msee mwenye ako hapo aweze kuunderstand.
hebu icheze basi.
Let me ask you a question that requires a bit of introspection. How many of you supported someone who came and stayed with you? They came and lived with you because they were going through the valley of the shadow of death. And the moment they left, your marriage disintegrated. The moment they left, they went on to become incredibly successful. While for you, even when you're just stable, your life became worse. Question number 2. How many of you know of people who used to pay school fees for others? They used to support others through school, their relatives, their siblings, people in the neighborhood. And today, they are so broke they can't even pay school fees for their own kids. How many of you know of so many people who supported fundraisers, harambees, they gave money whenever they could, took people to the hospital? Today, they are sick themselves and they can't take themselves.
Unadai kwa hivyo tugoje Ruto sote.
They can't go to the hospital because they are too broke to even afford government hospitals.
Ametoa harambee mingi.
Life is spiritual. This is Africa and Africa is our business. Be very careful before you can support people, before you can give help. And I learned this, I also heard this from Apostle Joshua Selman when he said that you have to be careful about supporting people who are going through the most, because sometimes it has been divinely orchestrated for them to go through something because they have done something. And what is happening in their life, the chaos that are in their lives, they're supposed to figure it out. That is the consequences of their actions.
Aha.
Mi naona hiyo ni ya lemu wetu kufikiria. Yani kila msee ako na opinion yake, lakini hiyo tu ni kama unaweza saidia, we saidia at the end of the day.
Yeah.
Watu hujua watu wenye watasaidia. Ukianza ku make judgments ati msee anafaa kuwa in that situation ni poa.
Eh bana.
Lakini at the end of, juu nasema kanga ati life inaendanga tu vile tu imepangwa. It was written. Hivyo tu ndio itaenda, lakini maybe bado ilikuwa written wewe ndio utaokolea msee.
Yeah.
Unaona?
Tena si kila mtu ati amesaidia msee pia amejipata kwa hiyo ngori.
Najua huwezi saidiana pia kama hujajipanga. Sasa hii story ya sema ya school fees.
Yeah.
Ah,
Of course kuna wasee wajuanga kama nalipia mtu fulani school fees na niko na watoto wangu. Already ashafanya budget ya watoto wake hadi before ingilie hii.
ah,
Alafu kuna hii yenye wasee husema usipee msee cash. Sijui nini you happen. So ina depend na ule msee unapea.
ah.
Si ndio?
Juu kuna wasee huenda nyuma ya kitu fulani, anatumia kitu yako kufanya hizo vitu.
Yeah.
Ah,
So tuseme tu ni ile we angalie nani unasaidia nani na historia yake, vitu kaa hizo.
ah,
Also inakaa na ile perspective ya bado ni wase wenye wako around you. Nika ile tu ya mambo ya show me the people around you ndo nikwambie wewe ni msee wa aina gani.
ah,
Kuna wasee tu wao hukuwa hivyo, kuna wasee wao hupenda kuendea wengine nyuma ya nini, kufanyia watu
Yeah.
ah, ah.
vitu. Ushaisikia hii yenye ukiwa na katoi kadogo, kuna sijui mshosho fulani hafai kukaona, sijui ya kuambia
Yeah.
Oe bana kuko na hizo.
ati ushaisikia hiyo?
Yeah.
Mm,
Lakini si wote.
mm,
Unaona? So ina depend tu ni nani unasaidia na nini.
Na juu I think niko bado na ingine yenye nilipatananga nayo, but hiyo the video yenyewe nilipatanga isha mwenye alikuwa ameipost ashaitoa. Ilikuwa inasema hii mambo ya like venye tu umesema hiyo mambo ya like kupatiana pesa. Hiyo ni very spiritual, sijui kitu kaa hiyo, unaona. Juu alikuwa na explain anasema that unaweza like tukiangalia hizi vitu venye tu ziko nika like venye unaendanga unalipa bill kwa hosi, unalipanga bill ya msee ndo msee atoke hosi, hiyo pesa sasa ibaki huko kwa hosi, si unaona?
mm,
So hiyo pesa ndo inaholdiwa hostage huko in place ya huyo msee mwenye alikuwa msick, unaona?
mm.
Sell the same way, ndo ubail msee out, unalipanga hiyo pesa. Sasa hiyo pesa yako ndo inashikangwa ndo msee mwingine apate hiyo nini ya kureleasiwa, si umeelewa?
Eh, mko deep. Oh.
So yeah.
Lakini saa zingine watu misuse ile nini ya life is spiritual.
Yeah.
Mostly wase wengi hutumia example ikiwa negative.
Negative.
Sijuangi mbona. Kila mse hutumia tu example.
Sasa inaweza kuwa tu.
Kitu imefanyika mbaya, life is spiritual. Unashangaa, sawa, hatujakataa, like ukikuwa millionaire hawasemi the same thing.
Na ukikuwa millionaire, life tena si spiritual, life si spiritual tena.
Unaona?
Lakini ukisota sawa unaifix.
Like hii hukuwa kitu fiti, lakini wasee wengi huitumia in a negative way.
Sasa life is spiritual.
Yeah.
Sa hizo ndivyo wasee hutaka iapply kwa negativity pekee, but bado kwa positivity
Inafaa apply kwa zote.
kwa zote yani.
Na tukiwa bado based na hiyo mambo ya spirituality na nini, do you think curses can be reversed by prayers?
Nini hiyo?
Curses. Like sasa hizi ka vitu ka generational curses, vitu ka hizo. Do you think zinaweza like msee aende tu church hivi aombewe nini hiyo curse muondoke?
Hakuna kitu haiwezi solviwa na prayers jamani.
Yeah.
Ah,
Hivyo tu ndio nitasema. Juu sasa unakujanga una mix religion na culture.
mm,
Hizo ni vitu mbili haziwezi ingiana.
mm,
Haziwezi.
Yeah.
Unaona? Juu utaenda kufuata religion na culture.
Yeah.
Kuna vile zina intertwine kiasi, lakini ni lazima ufuate tu moja.
mm.
Juu ukifuata religion itakwambia hufai kufanya hivi. Then ufuate culture inakwambia hufai kufanya hivi, na wewe kwa Christianity umeambiwa ama kwa any other nini denomination yenye uko
Yeah.
inafanya nini, inakwambia ufanye hivi. Unaona?
Yeah.
So utakuwa tu hapo katikati unashangaa. Ama nimechocha.
Ah, ni hivyo.
Next one anaziingiza tu.
Mi
Juu mimi naonanga tu hivyo yani.
Yeah. So next unafikiriaje kuhusu hiyo?
si hizo sasa nitasema nini? Hizo ni zote ni alta mbili tofauti. Unaona, na mara zote positive itaua negative. Mara zote.
Yeah.
Ijalishi ni kwa nini gani.
Juu hata ukifanya uishi kufanya vizuri, uishi kufanyia msee vizuri, lakini siku moja tu kitu yenye anataka umfanyie favor ukatae, bas wewe sasa ni msee mbaya. Na umeishi kufanya vitu vizuri.
Sasa hiyo ikikufanya uchange ukuwe mtu mbaya, nani atakuwa mtu mbaya? Si ni wewe utakuwa?
Mm, mm.
Utakuwa tu kama hao wasee wengine. So mimi nasemanga watu wakuwe tu wao.
Moja. Yeah, Moji uko na kitu ya kuongeza hapo? So hapa nilionanga post ingine ya Catherine Masitsa. Alikuanga anasema having a TV in the sitting room is a poverty mindset because as a family if you're seated in the living room they are supposed to be having elevated conversations.
Ndio maana kila mtu ako na opinion, na opinion za watu hazifai hata kukua aired.
Watu huo naye ni nani? Huo wasee wenyewe wako na mambo. God. Na tulianza na Diamond League. Mbona hii kitu imetani ikakuwa hii kitu imekuwa blue once.
Ay, ay, ay,
Yeah.
Wow.
ay, ay.
Hadi
Tuachane na hao. Hao wasee wako tu na opinion zao.
Kila opinion
bana.
Eh.
zingine tu watu wanafaa tu kujiwekea. Tuseme tu
Kuna mtu
Kesho
kweli.
huweka TV kwa nduthi.
utasikia msee.
Wacha hadi kwa living room.
TV inafaa kuwa wapi?
Yeah.
Dining ama bedroom?
Inafaa ikuwe wapi basi? Kulingana na huo profesa.
Sasa si depending na perspective yake, sasa nikaa anamaanisha like inafaa ikuwe vitu kaa bedroom, kitu kaa hiyo.
Si yeye yake kwake yake kwenye anadai.
Achana. Hawa watu achana na hao.
Yeah.
Achana.
Kwenye anadai kuweka yake yake tu, alafu achane na TV za wasee wengine.
Eh.
TV na ni yako.
Bana, kila msee ako na opinion anataka kusema hii inafaa kuwa hapa.
Ni Mkenya.
Sasa TV itawekwa wapi?
Si ni Mkenya.
Hajaiona zile wasee huweka TV kwa nduthi, wacha saa kwa living room.
Nishaiona hiyo kitu.
Sasa watawaambia nini?
By the way, juu hata kuna zenye zinekangwa hadi kwa matatu.
Sasa mimi nashangaa. Ametuambia TV haifai kuwa kwa living room. Anafaa kutoa suggestion nyingine ama nini inafaa
Iwekwe wapi?
Iwekwe wapi?
kuwa wapi?
Lakini si amesema if imewekwa kwa table room, that means like mkikaa as a family kwa place kuna table room, kitu kaa hiyo, mnafaa mkuwe na elevated conversations. Si ati ni mnakaa hapo ati mnaanza kuwatch ati sijui
Elevated, kwani
Ukitaka kukuwa na hizo
Hizo
tunaishi kwa
vitu.
elevate, hizo,
stairs?
Oh my God.
Yeye mwenyewe ako na familia.
Na mi hata sijui, I didn't follow up on her.
Yeah.
Ni ha.
Ama anaongelelea, unajua maybe aongelelei nini hii middle class.
Peleke huko.
Bana.
Juu maybe unajua matajiri unasikia msee ako na living room na ako na TV room.
Bana.
Ako na guest room. Ile table room ya wageni.
Akona kule theater, akona theater
TV room ya wageni.
Ako na theater
kijani.
Ako na
kejani.
Unaona?
labda hizo ndizo anaongelelea. Sasa akianza kusema na watu wengine tunaishi kitu tu ina separate watu ni curtains.
Si ni hivyo?
Yeah.
Eh.
Sasa wanaweza utawaambia aje?
Msee ameishi kupata breakfast in bed bana.
Wewe
Bana, breakfast unaamka unaona wealth yako yote.
ukisikia nani? Ukisikia Kibe akisema sijui unalala mahali unaona mtungi ya gas, sijui.
Bana,
Sasa hivyo si wase wengi wao ishi hivyo.
Eh.
Yeah.
ukiamka vibaya unapata
Ananga elevated conversations. Ana
ushakanyanga sapa.
au conversations zao naye hazikuangi elevated.
Ati elevated.
Ah, tukiwa hapo tu kwanza turudi basi kwa Diamond League venye tu Mr. Nyex amesema pale.
Mmegeuza hii story yani. Wa tulianza tuna celebrate magold ikatana.
Si sasa hizo ndo elevated conversations
God.
za Kadri. So hamkuniambia by the experience yenyu ilikuwangaje jana. How was the experience na hizo mambo zote with all that going around?
Mambo za
Mimi nili nice.
Yeah.
Ilikuwa feeling poa sana.
ilikuwa feeling fit.
First experience ama?
Ah, wapi? Kuna Diamond League shika bado kasa. Nishaienda.
Aya, Kenya wana holding Diamond.
Nishaienda study za ball.
Kila time.
Wow, fantastic. Hey, nimesikia leo by first time.
Kuna under 20 shaikam, ilikuwanga under 20.
Oh, under 20. Ah, maybe that's why. Moje, wewe ulibambika aje wewe mwana sport? Ushai note kwanza huyu msee place yote tu mnataja sports bas.
Ilikuwa tu sawa.
Jamaa anawaka tu.
Eh.
How was your experience na Diamond League jana?
It was nice.
Yeah.
Nilipiga kelele, si unasikia? Hadi saa hii.
Sauti hata anaku.
Eh. Hiyo ndo ilikuwa imenipeleka huko.
Yeah.
Bana, ilibamba, ilibamba.
Eh. Unajua kama mwanaume unafaa unatafuta mahali tu uta shout venye unataka juu si kila time
Bana.
Kwa hivyo kulikuwa na mambo mingi mlikuwa mnataka ku
utafanya hivyo.
Si sports tu.
si sports tu, yani emotions ziko hapo
Sio sports peke yake.
Bana.
katikati.
Toe kila kitu.
Utapata hiyo chance tena
Ya kushout.
ya kushout
Eh.
Yeah, but at least tulibahatika kuwin golds.
jameni.
Zilikuwa tatu ama nne?
Yes, nne.
Golds nne na silver moja.
Lidai. Faith Cherotich.
Mi
Yeah.
Ah, long live.
bana.
Ati nani?
Faith Cherotich.
Eh.
Cherotich.
Huo dem ni mgori. Huo dem si ndio alifanya tu shout dakika za mwisho.
Eh, kale ka unajua kuna miaka ngapi? 19.
Bana. Ni Yamal, huo ni Yamal wa
Hakuna 19.
19.
athletics sasa huyo.
Huyo dem alisonga mara ya mwisho nikabaki 30 seconds
We.
Aliaccelerate bana.
hata si 30 10.
Si hadi niliwatch hiyo highlight tena leo asubuhi.
Aliaccelerate hapana.
Niliona.
Wa?
Oh, ukashout tena.
Hapana, hata si
Ulikuwa unadai kushout tena leo hadi leo.
Wapi achana jameni. Yeye alinishtua.
nilikumbuka.
Kila mse alikuwa sha give up.
Yeah.
Alikuwa hata mimi nilikuwa nishaona hii imeenda. Lakini design kalisonga.
Yeah, juu alikuwa ame maintain position tu.
Lakini hakuna
Alikuwa ame
Mi naweza taka
Alikuwa ame
maintain.
kujua nini ilimchocha.
maintain hapo, alikuwa ameweka energy.
Lakini venye aliruka hiyo kitu, huyo anaweza ruka hadi mimba huyo.
Wakipiga ile kona ya mwisho.
Hello.
Tuko
Yeah, so big up kwa Reynold
Unasema
Eh.
Cheruiyot.
Eh.
Cheruiyot alikuanga mmoja wa wenye walishinda 5000 meters.
Mhm.
Alafu mwingine naye alikuwa huyo Nelly Chirchir. Ama si huyo wa 1500 meters, Susan Lokayo Ejore.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwenye alikujanga position 2. And then Faith Cherotich, huyo sasa huyo wenyu
huo sasa the goat. Huo ni Lamine Yamal wa athletics sasa huyo.
3000 meters.
Na 3000 si ati 3000.
Sicheze.
Si nini?
Sicheze. Hizo ni lap ngapi?
Si zilikuwa lap kama
Yeah.
400 400.
ni nne ama ni lap ngapi?
Hata sijui.
Zi ilikuanga nini?
400 400 divide by 3000.
Si ni 3000.
Mm.
Divide by 400.
Zilikuanga mbili. Mbili tatu.
Hazikuwa mbili.
Divide by 400.
I think saba on average.
Haziwezi kuwa mbili.
Na uliona bado I think tulikuanga na silvers mbili. Juu kuna mwenye alifinish ya second runner na 800 meters.
Mm.
Alikuwa anaitwa Steeplechase Wycliffe Kinyamal. Lakini ni big up, big up, big up kwenyu.
Walijaribu, walijaribu jameni, si ati nini.
Salute.
Jaribu Waganda watatusamehe na Waethiopia.
Lakini pia nililearn hiyo story ya hao ma pacemakers na sikujua wanakuanga.
Watie bidii.
Bana uliwaona?
Meta mimi nilionanga.
Ati wanakaa wanaingia sijui nini.
Sina kuchokesha hao wengine.
Ni wakuwapea morale, wawafikie ati kuwachekesha.
Mendoza tuletee hiyo ndimu jameni.
Anadai sauti haziyuko.
Sauti ya naku ishaenda.
Eh?
Eh. Mhm.
Wanasikia?
Yes. Eh.
Oh. So aha, tutaingia sasa, tumetoka kwa sports tena. Tuingie hapa kwa huyu jamaa wenyu Frankie Just Jim. Alisemanga kwa hii podcast, the new podcast yenye wako nayo ya Three Truths No Lies.
Jamaa wetu.
Podcast yenye ilikuwa nasema ati aliulizangwa, do you see if anaonanga future na bibi mama wake, akasema yeye adatingi mtu watu wako na watoto. Yeah. How do you feel about that?
Sasa, lakini watu wawili
Maisha yake alishaingilia. Maisha yake chachachana naye.
Acha tu tuachane na
yeye ndo anajuana na baby mama wake jameni.
Kwani ako na wangapi?
Anakuwa na wangapi? Scotty.
Kwani nini?
Si ni jamaa wenyu?
Scotty, yes, Scotty by then ndo anakuanga
Si ni jamaa wenyu wa gym?
Ananiuliza
analyst. Yeye ndo
Si ni jamaa
ati
anatuanalyze
wenyu wa gym?
analyst.
Mimi nimesikia ni ati jamaa wetu.
Anaitwa ati jamaa Just Jim It.
Ni jamaa wetu ni. Ni jamaa wenyu wa gym.
Yeah.
Ati jamaa wetu, sikia huyu mzee.
Mentor wenyu.
Ati mentor.
Na hii post yenye nani alikuwa amepost, Frank Flaco yenye alikuwa anasema that we are all in denial that marriage is not what it used to be.
Sikuelewa hiyo kizungu, hebu jaribu tu kunisimplifyia.
Hukuelewa?
Yes, nilisoma lakini sikuelewa nini anasema.
Au usilete nini? Usilete mwalimu hapa. So we are all in denial that marriage is not what it used to be. Like sinika venye like kitambo venye tulikuwa tunachukulia marriage.
Mi bado ninashangaa huyu akushikaje hiyo.
Si unacheki.
Ya mwalimu.
Si unaweza ni
Ni Teacher Lilian.
Ulielewa? Ona, ulielewa?
Mi sinasikia ikiwa kwani amesema nini hapo ngumu.
Si ujaribu tu kunielezea basi.
Sinika perspective yenye unakuanga nayo at first. At first perspective yenye unakuanga nayo ya marriage, like tukiwa wa young, kila msee alikuanga na yani hiyo kitu ya kusema mi nikiwa mkubwa naweza taka like ku have hiyo kitu kama marriage nini nini. But as soon as ulishakuwa sasa msee mkubwa, unaanza ku realize vitu nini, the negativity, the positivity, unaona?
Si zilikuwa hadi tukiwa watoi. Hai.
Hazikuwa juu at first ukiwa mtoi hukuanga na hii mambo ya ati oh, ukishi the moment mshafanya marriage ya church, mkiachana na huo msee,
Marriage, ona, marriage na wedding ni vitu mbili tofauti.
nataka kukupea hii perspective, nataka kukupea
Marriage ndo the hard part.
Wedding achana, hatuongelei wedding, anaongelea wedding ama marriage.
perspective ya I was trying to explain to you.
Unaona sasa kumbe nyinyi ndio mradi hizi vitu.
Sasa sisi tuko on the same page sisi wote.
Huwa anaongelea marriage sijui ya church. Sisi tumesema Marriage ni ndoa.
Nilikuwa nakupea exam Aha. Sawa, so what do you
Wedding
Wedding ni harusi.
think about that? Yeah.
Tunaongelea ndoa ama harusi?
jezezi fanana.
No.
Eh. Tunaongelea nini?
See, about marriage nilikuwa nakupea explanation.
Juu wedding ikuwe ya church,
I was trying to explain to you more.
Kwea wapi?
ikuwe kamuiste ni wedding.
Eh.
Si bado ni ndoa
Kamustesa ndio marriage.
Hiyo kupotea hiyo bado ni wedding.
sasa. Hiyo sasa ndo marriage, unasikia?
Kamustesa hiyo ndio marriage sasa.
Unasikia sasa hiyo ndo marriage sasa.
Kamustesa hiyo sasa ndio marriage.
Ndo marriage hiyo zote as long as it happen hizo ni wedding, but now hiyo kulive kufanya nini hiyo
Yeah.
Hiyo sasa ndio marriage.
sasa ndo marriage sasa.
Yeah.
Na hiyo ndio the hard part. Over the years obviously imekuwa tu ikichange juu vitu mingi zimekuwa tu zikibadilika. Kutoka kwa hii kukuwa na watu wengi inaitwa
Polygamy.
hiyo polygamy kuenda nini
Yeah.
imekuja ikireduce. Ukiangalia wase wa kitambo walikuwa polygamous in nature.
Zi, nayo unaona? Bas, ina reduce, but nayo ina reduce, but nayo unapata bas.
Ina reduce. Na just na huo Frankie Just Jimmy it. Simedea kuna mabibi mama kadhaa.
Si ndio hiyo sasa.
Kuna unajua kitambo hiyo si
Unajua kureduce.
Hiyo ni baby mamas.
polygamy.
Yeye yake ni
Like
Hiyo si
adultery.
amkai
polygamy
Yake ni adultery.
homestead moja.
jameni. Polygamy ni yenye unasema niko na hao watu wawili na wote wanajuana
Na wote naishi nao. Na wote wanaishi wewe hivyo.
Na wanakaa place moja.
na wanaishi place moja.
Nao hii ni huyu jamaa wenu.
Hii sasa ya huu ni ile
Na huyu jamaa wenu.
Hii ingine ni ku move on tu.
Sasa ni kumove on.
hii ni ile yenyewe like sasa
Ni kugonga akiondokea.
Ame move on ni kucarry on.
we
Ame move on sana wa.
Ai, watu mseme bana, hiyo si polygamy jameni.
ana apply mathematics. Yeah, so hii ni ile yenyewe like oh ndo umesema like hiyo mambo ya polygamy ime reduce, but now unapata like sasa single parenting imekuwa sasa more. Unaona?
Mtu anatuita wazee wa kijiji.
Yeah.
Nani huyo?
Watu wazee wa kijiji.
Anatuita hivyo. Acha ujinga.
Nani huyo?
Miti Mungai. Anadai ni wazee wa kijiji.
Mwambie tutakuja dawari.
Bana, kalia usikize nini?
Tutampeleka.
Acha Medi asikize.
Mwambie tutampeleka dawari basi.
Bana, you can hire us.
Bana.
Elders for hire.
Services for hire.
Elders for hire.
Elders for hire.
Si tunakujua tu ratish.
Bana, hiyo ndo itaisha kwa hiyo event. Wacha.
Si tunawaambia leteni chenye mko nayo.
Si hatuna mambo.
Hatuna mambo.
Hadi anaitwa nani?
Viti.
Miti Mungai.
Biti. Biti unaonaje tushachukua. Tukuacha.
Hiyo wera.
Sidogo kikaa weekend.
Jameni.
Yeah, so tuingie kwa hii didi. So umeelewa depending na hiyo marriage na nini?
Oh, imechange. Ukweli lakini imechange.
Yeah.
Kuna
Reduce.
Na bado kureduce.
imechange. Alafu
As in si ile namba ya wase walikuwa wanafanya hivyo walikuwa wengi. Siku hizi kupata ni moja moja hivi.
Like hata hakuna hiyo motivation.
Lakini kila ni the last day ulipatana na msee akasema ako single ni lini?
isikuwa ni wedding tunaongelea.
Zisi wedding.
Hatuongelei wedding lakini jemo.
Labda madem, although ina depending nani anauliza au wanasemanga hivi.
Aje?
The last time yenye ulipatana na msee akakwambia ako single ni lini?
Lakini
Sasa unasikia mademo hiyo depend nani
madem ndo huko
Nani anauliza?
anauliza.
depending.
Situationship.
Kila mtu ako na mtu bana.
Kila mtu ako na mtu, lakini kama mi nikiangalia my age mates wangu, hakuna mtu ako na wawili. I think ni mmoja tu nishaiona.
Ako na
Akona, lakini huyo mmoja ako ni kabebi mama mahali na mwenye ameoa, lakini unaona anafanya ako na huyu kijani lakini ana co-parent na ule mwingine.
Akona?
watu wawili aje?
Ako na mademu wawili, wote wako na mtoi mtoi. Sasa kuna mmoja ameoa, mwingine ako mbali.
Ni jimit mwingine.
Sio ni ngumu.
Bro, jamaa anahangaika hii town.
I think nayo inakuja na nini?
Lakini at the end of the day hakuna
Iko tu sawa ile time atasettle atasikia fiti.
msee mwenye ameamua ku step up na nini jameni. Rada safi.
Na still bado inakaa na society as well.
Mtu ajitume.
Na pia economy ukiangalia hii mambo. Unajua sasa kama kitambo hakukuwa na hii mambo kibao kana sasa.
Sahii kila kitu ni dosi ka kitambo.
Kama mmoja kama Nyex ameshindwa na mwalimu mmoja.
Lakini imagine unaweza survive yani.
Cheza chini. Mwalimu mgani wa mnasemanga kwanza?
Eh.
Ni mwalimu mgani wa mnasemanga juu mie? Mshaniwekea hadi niko na mwalimu.
Hata mi nilisikia, mi sina evidence, lakini design nimeisikia.
Hadi mimi nilisikia kama wewe. Hadi mimi
Ikambamba.
Kwa mwalimu.
nilisikia tu kama wewe.
Hebu wawatch hizo previous episode watamsikia huyo mwalimu anataka
Huyo
Bana,
sana.
mwalimu, huyo mwalimu hadi mie.
nashangaa huyo mwalimu jameni.
Mm.
Sijui niseme nini sasa.
Mwalimu.
Big up, big up huyo mwalimu.
Lakini siku hizi wasee hawatilii nini kwa ndoa sana. Wasee kwa ndoa.
Ati kondoo. Ama
Wasee hawa nini?
Mm.
Wasee kwanza unapata yani hata mtu mwenyewe yani yeye ndiye ashaamua, mimi sitai mari. Mdema ashaamua mimi sitai marika.
Yeah.
Mm.
Unaona? Hadi hao kwanza hao ma influencer hao unapata hao ndio wanauza hizo vitu. Usikie mtu tu ameshasema sijui love yourself, sijui self love, sijui sijui hizo.
By the way, na nilionanga wasi wengi like hadi unaweza shangaa like msee anafikiria aje akipost kitu kaa hiyo. Juu nimewa watch a lot of couples zenye zime break up. Lakini sasa ukiingia kwa comments unapatanga msee anasema ati kama hawa wanaachana aje mimi.
Unajua ina.
Unajua saa zingine
Kila mtu na shida zake.
Zi like inafika aje to a point whereby like, yani ujiamini.
influencers
Sasa ni ile yani saa kila mtu tu wewe unafaa usimame tu na
ni kuona, ni kuangalia, unajua unaangalianga, wewe unajuanga position yenye una set kwa nini, kwa relationship yako. Unajua hii ndio kitu yenye naweza do na nini na nini. Alafu unaona influencers wengine ama watu wengine wanafanya vitu kubwa kubwa. Alafu siku moja unapata rada isha land. Sasa alafu wewe unajiweka in the same position, jameni, na mi hutuma tu 100.
bana. Ushaanza kujipeana.
Lakini heri wewe ulionanga huyu msee wa Nyeri mwenye kulisemekananga sijui aliwin sijui jackpot fulani hapo, alafu sasa akanunulia bibi yake viatu za 300.
Kujipeana.
Alishinda jackpot ya do ngapi?
Aliwiningi sini stingy man, stingy Nyeri man aliwin 25 million.
Na wasee walijua aje? Wasee walijua aje?
Sasa si obvious hii ni kitu yenye ina kama up kwa public. Juu sasa hata wewe imagine sasa manzi yako win pesa kayo 25M alafu sasa kuletee kamshipi ya punch. Nini?
Aliletewa nini?
Ati alitoa hadi kiatu ya soo tatu.
Viatu za so tatu.
Na demu alikuwa ameshinda
Zi jamaa ndo aliwin 25M.
Wasee hata walijua aje ati alileta dede.
za Kenya.
Eh.
Na akaleta dem. See, it's the thought that matters.
Sasa tulisema aje? Na ilikuwa from the heart. Hiyo soo tatu ni from the heart.
Bana, mimi hajai hata mnunulia kitu, unaona?
Eh.
Wasee hata walijua aje ati alibaiana ni ya soo tatu.
Sasa si obvious sasa si hata mimi naweza sema.
Ukibaiwa kitu ya soo tatu utaenda kusema ati
Sasa nani aliumwa na hiyo kitu? Ni the public ama ni huyu dem?
Sasa si obvious nyinyi wote mnaumia.
sasa sisi tunaumizwa na nini?
Sasa dem alikuwa tu sawa.
Maybe hadi dem alikuwa anatestiwa, unaona?
Eh.
Unakuja tu una test mtu.
Bas.
Hadi unamtest.
Unamtest unaona nimekuletea hii, alafu aanze kucomplain. Na kitambo ungemletea kitu angekataa kufanya nini?
Mm.
Angekataa kuchukua.
Eh.
Alafu saizi sasa umemletea ameanza kucomplain. Unaona huyu?
Mm.
Bana, hizi 25 M's zishatu set.
Haiwezi.
Yani ni lifetime hii. Na hizi tu, hii ni Bob Daily. Hadi hizi hadi haziishi hizi.
Lakini hata si ni mwenye tu alijua nini. Inaitwa aje? Utapata hata mwenye
Ni nini? Mmeona pesa?
Ndio tumeona do tena.
yeah, so utasikia. So utapata hata kwa hii jua yote kuna msee bado hajui.
Ajui nini?
Najua.
Ameanza bana.
Atie juu.
Bado sifahamu.
Umeona cameraman amelipwa anaona.
Jamani.
So did you see about hii mambo ya politics venye JKIA ilisemekana tena inalisiwa again to an Indian person mwenye ako Dubai amechange brand.
Hiyo sijasikia hiyo.
Sijaipata bado.
See the same whistleblower ndo alikujanga na hiyo story bado. Mwenye ali whistle last time, Nelson Amenya.
Nelson.
Ni Amenya? Amejua.
Amedai tena inapeanwa.
Yeah, inataka kulisiwa tena chini ya maji bado.
Mi naonanga hizo vitu za nini, hizo government, hizo vitu za government hazifai kuwa zinawekwa kwa hizo nini zote yani. Msee anataka kulease kitu for hiyo, obviously ni a period of time, obviously itakuwa period of time mingi bado.
Juu yeah.
Na tuko na resources zenye tunaweza fanya hivyo, tunaweza jitengenezea kama ni hizo renovations zenye zinatakikana, si ati wamekosa do.
Lakini si vitu zingine wanafanya like unaweza sema ni for their own gain. Juu ukiangalia kama huu king mwenye wa Burkina Faso saa hii, vitu zenye amefanya amefanya with less than one year. Unaona? Na si ati ni vitu pia wao hawana, ni vitu wako nazo, ni vitu pia si tuko nazo.
Imagine ametoa school fees yote, watu hawalipi. Ametengeneza industry zingine ngori. Barabara amesema haitakuwa inatengenezwa na West ama hawa watu wengine. Amesaidia hao wasee wao wanunue hizo vitu waanze kujitengenezea. Niambie in 10 years ama 5 years, obviously kuna time yenye itakuja wapatiane back the power, juu haiwezi ruliwa na nini.
Na
Unajua
Yeye ni military alichukua.
military akitaka kufanya nini lazima arudi back
to
Kwa ballot.
to kwa
Hata mimi ndio nilikuwa nasema yeye tuseme ameondoka.
anaweza simama ana like si inasemekananga ukitaka kusimama una quit whatever you're doing.
Alafu hizi vitu zote
sasa si ni lazima aingie sasa uraia sasa.
Na mtu kama Museveni, Museveni si alikuwa soja ama hakuwa soja?
alikuwa soldiers pia yeye sasa ni
Lakini alitumia, lazima uonekane kama uko democratic na nini,
Umetoka kiasi.
diplomatic.
diplomatic.
Nani nilikuwa nasema Traore si anadu vitu fiti na tunaziona. Hebu assume ati sasa atoke. Sitaki hata kusema amadwe atoke. Alafu sasa ule msee akamu aharibu. Yaani hiyo picha inaweza kaaje?
Si obvious hiyo ndio ita happen. Si hiyo ni kitu yenye iko.
Saizi unaona vile hiyo country imepitia hizo mambo zote, watu tu ndio hadi wata msee mwingine akianza kuleta mambo basi hadi
Wataongea.
Bado
haitahitaji ati soldiers waingililie.
lakini si kulikuwa na Mike, kuna Gaddafi. Gaddafi unajua alikuwa amedu nini Libya wewe?
Lakini Gaddafi nani walimmaliza? Watu wake tu.
Si the West.
Ni Obama, Obama ndo alikuwa na
Si ni the
Hako,
hizo nini zote.
West.
hebu enda usome story ya nani ya Gaddafi uone the last time kenye ili happen.
Ile kumada masoja ma prisoner.
Watu wake, watu wao nini, citizens wake ndo walikuwa wameenda kumfanya nini, kumfanya mbaya kwanza, hata kabla West ingililie, wao ndio walikuwa hapo.
Lakini unajua West ndo inakujanga inauzia wase fulani hizo mapropaganda za
Inauzia.
Eh,
Lakini bado kuna
negative.
eh.
vitu zingine alikuwa anafanya tu huku chini tu yani, kula tu yani.
Alikuwa sha change, lakini pia hiyo kuchange yake ni paranoia obvious. Obvious kushafika hapo juu utakuwa na maadui wengi.
Lakini alifanya change, alikuwa na vision ingine ngori,
Hiyo yake bana.
Juu ukiangalia kama si nini like venye tu umesema like huko kuna free education. Si ndio I think hata Namibia walisemanga kuna free sasa kutoka 2026 kuna university zote zitakuwa ni free. Hawatakuwa wanalipa.
na hivyo itafanya nini watu wengi waende shule. Saizi ndio maana unaona kuna uprise hadi ya Kenya, yani kuna watu wakifanyiwa kitu wanaongea juu wako educated mbaya.
Naongea juu ako educated.
Hiyo generation yote ni wase wenye wote walienda shule yani.
Lakini sasa
Unajua hiyo ni kitu gava haitakangi. Haitakangi mkuwe wajanja nyi wote.
Tukangi mkoa janja.
uliona hadi Citizen wamepost ati sijui exam za this year ni kaa hazita happen.
For the first time ushaisikia kitu kama hiyo yani?
Kwa nini? Kwa nini?
Buda i happen.
Ati hakuna budget.
Hakuna budget imeallocatiwa.
Ati hii exam hazi happen?
Hakuna budget
Hakuna budget imeallocatiwa.
Exam za Raima.
zote.
Zote
Saa kwa nini?
Ati budget anaku.
Unajua
Hawa situi warudie chuo ama?
hapa Raima ujue kuna hawa wase wa grade 6 wanafaa wafanye kama ile tulikuwa tunafanya tukiwa class 8.
Ile ya kuingia junior secondary.
Kama KCSE sijui inaitwa aje hiyo yao.
waingie junior high. Si ni I think KG, KUC sijui nini.
Ya kuingia junior secondary sasa.
Sasa sijui kama ukifika class 8 pia kuna yenye unafanya after hapo ama hiyo unaendelea tu. Sasa after kutoka hiyo junior, si uko junior high school? Sasa kutoka hiyo junior.
Yeah, ndio uingie sasa high school.
Kuna ingine sasa utaenda sasa. After hiyo uingie
Uingie high school.
Sasa I think
sasa.
High school.
hizo budget mbili hizo ndo zimewachanganya.
Si walisema si tulitengeneza CBC, si hivyo ndio utokea kwa rodi wanasema.
Yani budget ati nini saizi wanacheza na masomo hawa wasee.
Sasa hiyo sasa hawatoi wadu nini sasa?
Sijui,
Buda hao si itabidi tu wamerepeat.
Wa
lakini obviously wata come up na plan, lakini saa hizi ai watu wakikosa kufanya nini, watu wataenda kwa streets bado.
Lakini sasa tena sikia. Obvious. Obvious.
Hiyo hata wataone hadi si ati watu wataenda kwa streets.
wazazi kwanza. Unajua ile ingine tulilose juu wazazi hawakutokea. Waliachia mayouth.
Hatuku lose, hakuna kitu tulilose sisi.
Ah, lile hali
Buda, message ilifika.
Ni watu tu tulilose. Hiyo sasa ndio the hard part, lakini message ilikuwa
Message ilifika.
message ilifika
intact.
Unacheki, ukitaka kujua kama ilifika, tugoje hii finance bill wataka kusoma.
lakini
Uone changes zenye walisoma.
Si walishaisoma ya 2025 finance bill?
Si ni venye haijapitishwa.
Washaisoma?
Kitu kaa hiyo.
Walishaisoma.
Si niliona kwanza ina
Si ilishapitishwa hata.
Si hiyo somo June.
aya 2025.
Hiyo somo June. Ni June ama ni May?
Si ya last year si ilikuwanga
Hiyo ya
tunafaa tukuwa
June.
June ni nini?
tushaona ile draft, yani ile yenye bado draft iko na si mbaya, wase hao
Draft si iko.
Ni yenye nilisikia.
Haikuwekwa, ilikuwa nini last week kama last week but one ama but two ilitokea hiyo draft.
wachambuzi hawajaanza kuichambua.
Sasa sijui kama I guess ilishapitishwa, lakini haina hizo taxes zote.
Lakini si niliona wana tax msee wa diaspora. Wasee wote wako nje ya country kutuma pesa huko nini.
Kuna taxes zenye hazijaadiwa, lakini obviously zitafanyiwa nini.
Itakuwa.
Hiyo I guess hiyo financial budget ikisoma kama saa hizo ndivyo hiyo inafanyiwa nini
Juu ya last year ukiangalia ilikuwanga ya June. Si ndo wasee walikuwa wametokea.
June.
Lakini I think ni venye haijapitishwa parliament kitu kaa hiyo. Juu kama imepitishwa obvious sasa wasee wangekuwa wasaanza nini.
Sasa unacheki hiyo message yenye wasee walikuwa wanatuma last year ishafika, ilifika.
Hawajaongeza taxes, labda tu zile zingine.
Na last year tumekuwa tukitumia finance bill gani?
Si ilibidi sasa tutumie yenye ilikuwa ya 2023.
Tulikuwa tunatumia hiyo ya Uhuru
Hiyo kitambo.
Ya 2023.
ya 2023, na bado hiyo ilikuwa bado ya nini ya the previous government. I guess ni changes tu kidogo zenye zilikuwa zimemekiwa.
Lakini si
Lakini hiyo story ya exam ni ukweli.
Si, ilikuwa hadi kwa gazeti, ilikuwa hadi
ya ilikuwanga hadi si nini kwa national TVs.
Kwa hiyo tumebakisha miezi ngapi?
kwa nini,
Nini exam zifanye?
Aha.
kama moja ama mbili.
Tuko mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Hiyo fanywa mwezi wa 10 ama
Tuseme 10 hapo. Labda
11.
10 kweli.
miezi 4 hivi.
11.
si ni Oktoba?
Si kila kitu ile change.
No, hawasharudi normal ile.
Washarudi.
Na juu ile Disemba wanaenda ile Disemba.
Hiyo mambo ilikalisha hivi nikashangaa. Sasa hii dunia kunaenda aje jameni?
Last year ndo walijaribu ikarudi.
Last year na last year but one. Unasikia sijui watu wanarudi shule.
So itakuwa tu huko huko mwisho. Huko kutoka Oktoba sasa.
Lakini itakuwa ngori. Hao watu warudie chuo.
Na high school hiyo imeguzwa. Hiyo sasa form 4.
Si ni exam zote.
Si ni zote. Sasa juu obviously hii nini yote inapitishangwa inakuanga ya the whole nini system.
Alafu upate tu hizo pesa zilipotea hivyo.
Na zao za kubai magari hazikosangi.
Haziwezi, ai jameni.
Kwani hii budget hiyo sikuaje?
Sasa si ati haziallocatiwi, zinaallocatiwa ni venye sasa mwenye anashika yeye ndo anazichukua. Uko na pending loan na pesa imeingia.
Acha Rigiji atatuambia zinaenda wapi. Tuko na mahali info inatoka.
One time
Naye ni mwingine.
Nimeona interview ingine ya Riggy G jana.
Naye ni mwingine juu.
Na Obina.
kwa Obina.
Naona imefika 500K views within
Alienda hadi Obina.
Ai, uliona live ilikuwa na wase wangapi?
sijui 4 hours.
25K.
Inakaa hivi na shangaa yenyewe watu walikuwa wanataka kusikia hii mambo ya one term.
Alisha ali
Amechoma hapo 3 hours. Iwa mchomi.
Mchango, Au bonga design nyingine inashindwa. Unaenda.
Haogopi.
Bonga.
Huyu jamaa ukisikia venye alikuwa anasema yenyewe Ruto alimtoa juu hiyo kujipiga kifua.
Bana.
Juu Rigiji ni kama tufanye kazi na wewe, lakini nikikwambia hebu nipatilishie hilo, niuliza mbona nikupatilishie.
Yeye jipiga kifua.
Si ni accountability.
Huwezi chukua.
Si ni accountability.
Lakini mimi nilikuwa naona akiwa mtu mhambo. Kuna vile yani si ati kumtetea ama nini, lakini ushaiona msee mwenye anaenda anaanza kubonga vitu.
Unajua
Kwanza sasa hizo akiwa kwa government alikuwa anaenda anabonga nini,
Sahi sasa ndo unaona the real reason yenye alitolewa.
kusifu sasa boss wake. Mimi nilikuwa naona akisifu boss wake sana kwa nini, kwa hizo gatherings, akiwa kwa nini,
Bana.
Kwa gava.
akiwa kwa gava alikuwa na msifu sana, ile
Gava.
Lakini ukinotice ni hiyo mwaka ya kwanza.
hadi unashangaa form.
Hii ya pili kuna mahali ilifika akaanza sasa kutulia. Akaacha hadi matusi. Ile matusi yenye alikuwa matusi akina Raila, akina nani, akina Uhuru.
Hapo
Akaanza kwenda chini. Sasa
sinasikia ilikaa miezi 6 alafu watu wakaanza kuona nini, hapo ndipo mambo ilianza kwenda hivi.
Juni upse
Mi tena kitu anibambangi nayo ni hii ya kama wewe ni national leader, we kuwa tu national leader. Wacha tena ati sisi sijui sisi watu wa mto. Sijui sisi ndio uanza.
Ati watu wa
Sijui sisi watu wa lake.
hata yeye si better option saa hizi.
Sijui unaona. Hizo mtu ule mtu tu hata kama ana tribalism.
hakuna bro. Yeye mwenyewe unacheki hao wasee.
Ye kwanza
Lakini
Hii si tribalism anauza.
hata ukiangalia wase wenye wote sahii wanataka kusimama 2027, hakuna msee mclean.
Hakuna.
si ati hiyo
Ile
Hakuna msee mclean.
kuna ile direct tribalism unaiona tu direct. Unaona?
Sijakataa, lakini ndo nakwambia hakuna msee mclean.
Hapa hivi unaona ile kitu kweli tunahitajingi si wote ni economic revolution. Umaskini tu iishe. Unaona?
Hiyo tu ndio tribe zenye ziko. In as much as
Na sasa hawawezi.
Maskini na tajiri.
tribe ina matter places zingine juu ya kuwin hizo votes na nini, lakini msee mwenye anakuja outwardly kufanya nini about mambo ya such a community hii, huyo haezi kuwa a better choice.
Poverty na nini? Hiyo hizo ni form gani?
Haezi.
Yaani ati sijui sisi watu wa hii lake, sijui sisi, sijui tusiambiwe nini. Sijui sisi watu wa wapi.
Unaona?
Hizo saa. Hiyo si poa.
Nataka msee mwenye analeta nation yote kimoja. At the end of the day kila msee anataka kufight
Alafu hao wasee.
So wewe like ukiangalia like hii so far wase wenye wako suggested kaa hiyo, wewe unaweza sema ni msee gani unaweza like?
poverty. Hatujapata the right choice.
Lakini mi ulizaje, kwani lazima wao watusuggestie it's either hii team ama hii team?
Sioni bado. Si wase wengi wametokea.
Juu hao wasee wanakuanga ma political cousins. Ni kujigawa wao jigawa.
Hadi Maraga amesema anasimama.
Tutafute mtu kama huyo mwenye sasa
Nani bado anasimama? Matiang'i anasimama.
Maraga si Matiang'i pia si anajiweka kwa kabila. Hadi akiongelelewa na Rigiji, ati sijui kabila yake imtaki. Kabila tena.
Unaona?
Yaani tumeona tuko tu hapo pa sijui mimi ni wa hii area.
Wote wanakuja wanabonga kuhusu kabila. Na tuko watu wangapi? 47.
Bana.
Hebu angalia hii kitu yote ukabila ilikujanga after sasa maGen Z wameshikana.
47 tribes.
Sasa hapo waliona yenyewe sasa hapa hakuna mambo ya tribalism.
Na bado wanaendelea tu kuipush.
Hamwezi rule place hakuna tribalism.
Bado wanaiuza bado.
Na
hiyo ndo wanataka
Sasa wanaiuza ndo sasa hiyo nini ipigane.
bado alafu saizi wanatubeba ufala juu kila msee anakuja pale akianza kubonga, oh Gen Z sijui nini, anataka kuonekana vile ati yako kwa hii rende. Na anaku vitu zenye unajaribu kupush ni vitu za tribal, ni vitu tribalic at the end of the day. Na hiyo hakuna venye itaileta national unity.
Sasa hiyo ndo hiyo sasa ndio wanafanyanga hivyo ndo waweze kurule kitu kaa hiyo.
Heri MP akuje aseme uone exactly huyu msee ni tribalic.
watu wangu.
Juu maybe hiyo place yenye yako ni wao wasee tu wanaishi hapo.
O juu wase wenye wanaserve ni hao.
Unaona? Kuliko national leader akiwa tribalic.
Bana. Faida ingi.
Kuna choices mingi sana. Wasee tu ndio wana making the wrong nini saa zote.
Yeah.
Kuna hadi akina Kebaso, Kasmuel.
Ah, huyo ni opportunist mimi nikiweza ulizwa.
Kasmuel, Kebaso mimi
Huyo jamaa yuko sawa.
Like for me mimi naweza sema ni opportunist.
Kebaso mimi ni mtetea juu ya
Jua wasi ni wenye waliswingingi na kitu yenye ilikuwa venye ilikuwa inapita. Ndio maana wako hapo kwenye wako sahi.
Ayesi alikuwa leader kuanzia kampo.
Si kutumia angewahi tumia hiyo nini saa ngapi?
Si eti mambo na leader ama nini. Nani?
Si hata mimi ndio ni usema usiwahi hate mtu kama huyo.
Unajua kuna opportunity.
Sijakata. Ndio nakwambia ni opportunist in a way that like si kama msee kina Boniface Mwangi. Unaona? Msee ameishi like kupigania wase.
Wameishi.
Huyu ni msee mwenye ametokelezea out of nowhere. Yes, ulikuwa leader kampo, lakini ni out of nowhere.
Si out of nowhere.
Mimi sikuwa namjua.
Angalia venye tu umesema kina Boniface. Kina Boniface ni vile wako in the limelight.
Yeah.
Kuna msee mwingine anafanya more kuliko Boniface na umjui, ni vile yuko hapo.
Na umjui.
Sawa.
Anapigania nini?
Anapigania.
Si haki za wasee.
Unajua hao wase wote, unaona hao nini wote, hao watu wote wenye wanashindanga wakionekana kwa TV, mostly wanalipwa na NGOs. Mostly ni wase sponsored. Yeye akikuja aonekane kwa TV ameshikwa, amepelekwa sijui wapi, atakuja atolewe na alipwe bado.
Tujiulize, by the way, Boniface Mwangi kazi yake ni gani? Yule cha familia na
Wewe ushaiona wase wenye wanatokeanga tu hivi, anatokea yeye tu ndiye ameshikwa.
Akona ma NGOs mingi sana zinamzunguka.
Wanashikwa kila saa, yeye ndiye anashikwa. Mbona hawa wase wengine wote hawashikwi?
Saa zote, saa zote, saa zote.
Sasa yeye ndo leader, yeye ako na followings, ako na following kubwa kuliko hawa wase wengine.
In as much as wana push, wana ai, kweli polisi akikuona ni wewe tu anakujia.
Unajua sasa wanaangalianga like unaona ukiangalia like wase wenye walikuwa na kidnapiwa last year ni wase wenye walikuanga na Twitter accounts zenye ziko na numbers. Wenye walikuwa wana influence. Juu huyu msi ako na hiyo say. Akisema tutokee tunatokea. Umeelewa? Na hiyo ndo the power ya kuinfluence.
Hao ni wase wenye polisi wamekuja wakasema aje DCI na nini nini wamewa investigate, wanaangalia Twitter za handles zao, lakini niambie ule karao mwenye ako kwa street, umeambiwa ni maandamano leo, makarao wametupwa tao, atajua huyu msee ni nani? Wewe unaweza tokea hivi na ujue msee wa TikTok, huu ni msee, huu ni celeb wa TikTok, huu ni celeb wa Twitter.
Hata simu yangu, simu wako nayo ni hiyo walkie-talkie pekee.
Ai, jameni. Hawa si utupima. In as much as wana push about, siongelelea about Boniface kabisa, lakini watu wengi wako kwa hizo nini, watu tu ni sponsored tu yani. Unapata kuna deals zingine wako nazo, wakifanya hivyo hivyo ndio anapata nini yake, unaona. Alafu sasa kuna wase wenye wana push hii kitu. Morara anafanya kazi fiti, kwenda unafikiria kuenda kushinda ukiangalia hizo, unajua kuna ile opportunity unakuja unaangalia, umechukua hiyo opportunity mara ya kwanza, lakini una hiyo nini ya kujipush, unaona.
Hizo stalled projects.
Si alichangiwa na wasee wa Kenya.
Hiyo ni kitu poa sana. Na ujitetetee hiyo kitu.
We nikuje nikupatia do, nikwambie aje nimekutumia hizo do, we tembea Kenya mzima, utatembea places mbili uboeke.
Enda uinvestigate. Na unikujie na evidence ya kila kitu.
Utaboeka places mbili uboeke.
Na kasi Morara ni vitu mingi sana hatungewahi jua.
Na unasema anatumia do ya public, kwani gava inatumia do ya nani? Si gava tunaichangia. Si tuichangia na tax zetu.
By force, kwanza hao ni by force. Hawa akina Morara ni kujitolea.
Na yeye husema kama yeye ni public servant, public funds zote ni za public. Yeye zitoa do yake ati wasaidie nyi public. Si nyinyi ndio mnataka msaidiwe.
Bana.
Si mni make do niwasaidie. Juu si wote hatuwezi enda kusaini hizo madili za marodi.
Naye
Si wote watu 47 million twende ati yeye.
bana.
Lazima tu tuamue wewe enda utushikanishie hii kitu.
Na kitu watu wanasahau ni ati nini, Morara hakuwa nini, hakuwa poa akiingia pale.
Bas.
Ni msee alikuwa bado na V8 yake bado safi, ako na
By alikuwa na kakitu. Na si moja.
Lakini do yake atumii, do yake hawezi tumia aonyeshe venye mastadia zijengwe.
keja. Kweli mimi nitatumia bana, niende bankrupt nikijaribu kwa.
Aje.
Nikiwasaidia.
Hebu sasa niambie kama angekuwa ametumia do zake akijaribu kupush, anapush, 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 alafu sasa saizi wasee hawamtaki.
Na watu ni watu watahate. Watu ni wale wale. Si watu ndio walisifu Ruto. Huu audos nini binguni. Sasa ndio wanamtusi.
Hadi hao watu hadi
Hao hao tu.
Ati udozo wapi?
akina nani wakienda.
Sisi ndio sisi walikuwa na Daudi msee. Si watu walimvote juu ni msee huenda church. Kwanza wa mother.
Nilikuwa nasikia hadi hiyo time ya campaign.
Lakini si ni nini yenye ilikujanga nayo?
Exactly, na iliuza. Hiyo picha iliuza. Wa mother walikuwa dai nini? Ule mwingine ni mchawi huyu. Huo huenda church, huyu tu huenda church na yeye.
Hello.
Tunataka huyu.
Sai.
Nilikuwa nasikia hiyo time ya nini ya campaign na nini, time ya campaign na hiyo elections. Bado politicians wanaitananga. Unasikia kama mtu kama Raila ameitana, amesema ako na dinner, kununua plate moja hapo ni kukula, plate ni 1 million. Sasa hiyo ndio donation yako, hiyo ni fundraising.
Hiyo ni fundraising sasa. Hadi ya kampeni yake au piga harambee ndio apige kampeni. Au changiwa.
Hadi kina Donald Trump the same way,
Alichangiwa na akina Elon Musk. Huwezi
Lakini si ati
the same way.
kama na do yako.
hawana do yao.
Nini?
Si ati hawana do, lakini hawafai kutumia nini bado.
Utumie do yako ubambe watu.
Utatii. Hiyo si investment jamani. Unaonanga watu wenye ushaitaka kusimama MP wa mahali ama MCA, umetumia pesa zako kwanza ukiwa
Hiyo ni service. Hiyo si
We.
MCA.
Si ni watu wengi husota.
Unatumia pesa zako unasota.
bana.
Unachukua maloans.
Na watu walikuwa wamekwambia ni wewe, ni wewe, alafu unapata votes 10.
Alafu unaanguka.
Mimi huhurumia.
Unachotwa kila kitu na hizo maloans.
Bana.
Si ni risk.
Ni risk, yes.
Take the risk to get the biscuit.
Ni watu hudanganya watu.
Huo nani, huo Morara ni genius. Hiyo line hata niliona yenyewe na yenyewe kaa ni public service. Public funds zitoke kwa public.
Bana.
Kama ni do, nyinyi jengeni do ni waserve.
Hiyo ni nini poa sana.
Yes, ni idea poa, lakini at the end of the day, ay.
Na hiyo ndio inaendelea, gava tu ifund inatujengea machuo, mahosi hivyo.
At the end of the day bado activism na inaitwa activism na iki zote ni kama zote siku hizi tu ni paid tu yani.
Siwezi kwa hivyo.
Na huwezi blame youth juu ya kufanya nini, juu at the end of the day kila msee anataka do.
Yeah.
Hadi hizo maandamano kuna wasee ulipo watokee. Huo unajua itajengwa
Ejuka.
Lakini usilipwe do ya ufala kwenda kuvandalize vitu za watu jameni.
bana.
Hiyo sasa ndio ufala. Na kwenda kupiga watu.
Well, so as guys, tumekuja mwisho wa show. We are happy for you sticking around. Ama ni aje wasi?
Bana jo.
Wasi wasi.
Congratulations.
Big up.
Leo TikTok imesumbua, lakini next time tutajua ni aje.
Congratulations tena. Yeah. So thank you for joining us and thank you for watching us. Podcast 35. We out.